Watu watatu akiwemo mtoto mwenye umri wa miaka 5 wameshambuliwa na kujeruhiwa na paka wa ajabu katika kitongoji cha Kilimahewa, kata ya Lulembela, wilaya ya Mbogwe, mkoani Geita, tukio ambalo limezua taharuki kwa wakazi wa kitongoji hicho. Baadhi ya mashuhuda waliopambana hadi kumuua paka huyo licha ya kushangazwa na tukio hilo, wameiomba idara ya afya kuchunguza iwapo paka huyo alikuwa na kichaa au la, ili kuondoa wasiwasi kwa wakazi hao. Mwenyekiti wa kitongoji hicho Katendele Busumabu amekiri kutokea kwa tukio hilo katika mtaa wake na akawaomba wananchi kutolihusisha na imani za kishirikina.
Yule paka alikuja asubuhi, baada ya kuingia ndani mle nikasikia nje mtoto analia kwamba paka nimeumwa na paka. Baada ya kutoka pale kuona hivi, na mimi nikajitahidi kunyonga ile nani paka, ikashindikana. Paka nikatumia kitu kikali yule paka kumchinja.
Mimi nilikuwa natembea tu kuangalia mazingira ya barabara za mitaa. Baadaye nikaona watu wawili wamesimama barabarani. Tukasalimiana nao, wakasema, balozi, hapo kwenye balozi wetu tumepata tukio, paka ameng'ata mtoto. Nikaenda kushuhudia paka wamemzika. Baadaye nikaanza kumufunua huyo paka, akawa kama anahema tena. Baadaye nikamrudisha shimoni nikafukia.
Kwa hiyo wananchi, nyinyi msiwe na imani sana za ushirikina. Haya ni mambo ya nani tu ya kawaida, kwa sababu kama tukio la kwanza kwenye kitongoji changu, na watoeni wasiwasi sana. Paka waga wana kichaa, hata mbwa waga na kichaa, hata ng'ombe na wenyewe akipata kichaa waga anafukuza watu.
Baadhi ya